Pekee ya kujiandikisha ni lazima uwe Mtanzania, uwe na umri wa kuanzia miaka 18, si ndio hivyo jamani? Uwe mkazi ambaye unatambulika kwenye mtaa wako au kijiji chako au kitongoji chako. Lakini kuna wenzetu au upinzani wameshaanza malalamiko, wameanza kutafuta sababu za kushindwa. Tumeshawazoea. Walisema kipindi kile 2019 uchaguzi tulivuruga sijui na nini, mama akawaletea 4R. Wanajiandikisha vizuri, utaratibu uko wazi. Wameshaanza malalamiko kwamba wanaandikishwa wanafunzi. Mimi nataka niwaulize, hivi hakuna mwanafunzi mwenye umri wa miaka 18?
Wapo.
Si wapo?
Ndio.
Na mimi mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunawataka waandikishaji wa uchaguzi waandikishe vijana wote hata kama wako mashuleni. Sifa pekee ni wenye umri wa miaka 18. Wasituache nyuma vijana, kwa sababu sisi vijana ndio wenye hatima ya nchi hii, na vijana wengi ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Tunataka waandikishwe wote, kwa sababu wameona hawana chao, wameanza kutafuta sababu, na sisi tuko tayari kama vijana kukabiliana na sababu zao. Sisi tutahakikisha kijani kinaendelea kufanya nini? Mwenyekiti, kama umefanya mazuri, sisi utatuona vijana wako, sisi utatuona vijana wako, tutakusapoti. Lakini mwenezi amesema hapa, isije ikaeleweka kwamba mwenezi alikuwa anamwataki nani? Mwenyekiti. Hapana, mwenezi alikuwa anatoa utaratibu wa chama chetu. Tukishamaliza zoezi la uandikishaji, tunaanza tarehe 19, mtakoma uongozi wenu mwezi huu. Tarehe 26 hadi tarehe 1 ni zoezi la kuchukua fomu kwenye vyama vyetu. Tunaanza taratibu za kwenye vyama. Na mimi niwatake hapa, mimi ni mwenyekiti wa vijana wa mkoa. Tumehamasisha na tunaendelea kuhamasisha na kuwasihi vijana wote wenye sifa ya kugombea wajitokeze na wapewe nafasi bila kuonewa. Kwa sababu imekuwa na kasumba, kijana hajawa tayari, kijana mara sijui leo kwenye redio najua nimejifunza mengi sana. Mara kijana huyu kapanga ana chumba kimoja. Hapana. Hakuna sifa ya kiongozi kwamba lazima uwe na nyumba kubwa, uwe na nyumba ya gorofa. Hakuna sifa ya kiongozi hiyo. Sifa ni miaka 21 kugombea, si ndio hivyo? Kwenye kujiandikisha ni miaka 18, kwenye kugombea ni miaka 21. Awe na akili timamu, awe Mtanzania. Na sisi tunataka, tuna vijana wengi wenye akili timamu, wenye umri wa kuanzia miaka 21, wenye uwezo wa kuongoza. Wapeni nafasi, wapeni nafasi, wala isije katokea sehemu vikwazo vikatokea vingi, hasa kwenye chama. Atambue katibu ndio mkurugenzi wa uchaguzi kuanzia huku chini. Wapeni nafasi watu wote wanaotokea kugombea. Na sisi tukiona kijana ambaye kanyimwa fursa, tutadili na kiongozi aliyemzuia kijana kwenda kwenye nafasi. Wacheni wajumbe wa mikutano mkuu wafanye maamuzi. Na ninyi wajumbe, msiwanyime vijana kwa sababu hawana fedha. Muwanyime vijana nafasi ya uongozi kwa sababu hana sifa ya uongozi. Lakini msiwanyime kwa sababu hawana fedha. Kipindi hiki mtaona wengi, na wapo wengi wanajitokeza. Mtu haishi na sisi, mtu sio jamii yetu, mtu alikuwa amejitenga na sisi, lakini wakati wa kugombea umefika, anakuja na vihela vyake. Hapana. Yaani mtu ameona wakati wa kugombea ndio umefika, anakuja kushawishi kwa sababu ya fedha zake. Tunakupa uongozi kwa sababu tunakujua wewe ni nani, umeishi na sisi, utapambana na matatizo yetu, utatugombania sisi. Hatukupi sifa kwa sababu umekuja na chenchi zako. Hata chenchi na sisi tunazo, tunazidiana kiasi tu, si ndivyo jamani? Na kwa sababu unajua muda mwingine wanatudharau sana sisi vijana kwa sababu kwamba hatuna. Ukianza kuwafuatilia hata familia zetu hawatulishi, si ndivyo jamani? Hana hela, wakati haujawahi kupeleka mboga kwake. Tupeni uongozi. Mimi nikwambia, Mwalimu Nyerere hata kama hatukuwepo, aliipigania nchi akiwa kijana. Na kijana hauwezi ukaanza kuwa na kitu. Kijana unaanza na kujitafuta. Wazazi wetu tuaminini, vijana wenu tunaweza. Tupeni fursa kuanzia kwenye mitaa. Leo taifa letu linapitia kuandaa dira ya maendeleo ya taifa ya miaka 25, 2025 2050.
Miaka 25 ijayo sisi wenye umri kuanzia miaka 21 tutakuwa na 46, 50. Hiyo dira tunayoiandaa tunaiona taifa letu la kesho sisi vijana. Tupeni tuongoze dira ambayo tunaiandaa sasa kufikia 2050. Mkituweka pembeni hatuwezi kufuatilia maendeleo yetu. Kwa hiyo mimi niwatake tu, na huu ujumbe ni wa kamati ya siasa ya mkoa, vijana wapewe nafasi.
Watoto 1500 wanahitaji msaada wa matibabu ya moyo katika taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI. Heart Team Africa Foundation kwa kushirikiana na JKCI wameandaa harambee itakayofanyika Novemba 2 mwaka huu katika hoteli ya Johari Rotana. Serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ikichangia asilimia 70 ya gharama za matibabu ya watoto, na sasa tunahitaji msaada wako wa asilimia 30 ili kutimiza matibabu haya. Mgeni rasmi ni Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete. Tunaomba sekta za umma, binafsi, angels, wafanya biashara, balozi, vilabu vya michezo kuungana nasi. Unaweza kuchangia kupitia akaunti namba zifuatazo: Tia Nuru, Gusa Mioyo, Leta Matumaini.